Hakuna maumivu ambayo yamekuwa yakiumiza sana watu hapa duniani kama maumivu ya mapenzi. Na maumivu haya mara nyingi huwaga yanasababishwa aidha na mwanaume au mwanamke ambao wanakuwa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa maumivu ambayo yanauma zaidi ni yale ambayo mnataka kuwaaminisha watu kwamba nyinyi mko sawa, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba ninyi hamko sawa, lakini mna force na pia mnajaribu kupretend ili watu waweze kuamini. Diva na mganga wake wamekuwa katika tifutifu la muda mrefu sana, na mara nyingi tumeripoti habari za Diva kuachana na mume wake, lakini amekuja na kujaribu kuprove wrong kwa kusema kwamba ye na mume wake wako vizuri sana na hakuna tatizo la aina yoyote, na ameenda mbali zaidi na kuweza kuprove wrong kwa vitendo, kwa kumrekodi mume wake akiwa anamsaidia kazi za nyumbani na nini na vitu kama hizo. Lakini siku za hivi karibuni tumeona akiwa anafunga sana comment katika posti ambazo anakuwa anajiposti ama anaposti kuhusiana na mahusiano yake ambavyo yanaenda wrong. Na mara nyingi amekuwa anashindwa kutulia ama kunyamaza na kuyaacha mahusiano yake yaendelee kunguruma huko kimya kimya. Amekuwa ni mtu wa kuyaleta kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo kuna siri ambayo imeweza kufichuka, siri ambayo hii huenda ikawa ndio moja kati ya sababu ama chanzo kikubwa cha ugomvi ambao upo baina ya Diva pamoja na mganga wake. Na mimi nitakuletea kama ambavyo hiki chanzo kimeripoti hii habari. Kuna mwanadada mmoja ndiye ambaye ameweza kutoa ushuhuda juu ya kile ambacho amekishuhudia kwa macho yake wakati alipokuwa karibu kabisa na Diva pamoja na mume wake. Sio kwamba alikuwa karibu anaishi nao karibu, no, lakini walikuwa wanaishi ama wanakutana mara kwa mara katika nyumba ya Diva. Sasa issue ilikuwaje? Basi make sure unaendelea kuhit the subscribe button ili tuweze kwenda pamoja. Anaanza kwa kusema issue iko hivi. Ina sababu ya kwa nini Diva anaandika vijembe sana siku hizi katika ukurasa wake wa Instagram, na pia sababu ya Diva kumfukuza mama yake mkwe pamoja na wifi yake pale nyumbani kwake, na sababu ya Diva na mume wake kuweza kuhama pale Magomeni na kuhamia Mbezi. Japokuwa sidhani kama ni kweli wamehama, story inaanza hivi. Miezi kadhaa nyuma iliyopita, ilikuwa ni mwezi wa tatu, nafikiri Abduli alitangaza kwenye Insta live yake kuwa anatafuta sekretari wa kuweza kukaa ofisini kwake. Ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, chungu cha kwanza. Basi dada wa watu tukamiminika kutafuta ajira. Kufika pale akachagua watu kama 20 hivi. Katika wale watu ambao aliwachagua, mimi nilikuwa miongoni mwao. Akasema anataka kuanzisha project ambayo tutakuwa tunaongea na watu kuhusiana na masuala ya mahusiano na nini. Anatuambia tutapata pesa nyingi na tutamtumia Diva kuwa kama ndo mtu wetu ambaye atatufanya tuwe tunaaminika, kwa sababu Diva ni mtu maarufu, kwa hivyo tutapata pesa. Basi siku ya kwanza Diva alitupokea vizuri tu. Nakumbuka hadi tuliposti Instagram picha ambayo tuliweza kupiga pamoja na mumewe ofisini. Basi bana, siku zikazidi kwenda, naona hakuna kinachoeleweka. Kazi hakuna, tunaenda ofisini tunaishia kutongozwa na bosi. Yaani kila mtu kwa wakati wake. Ilikuwa kila mkimaliza kazi anasema mmoja abaki, na ukibaki hapo utaulizwa maswali ya ovyo ovyo, utaitwa upange meza, anataka akuingize mkono kwenye gauni, akushike makalio. Basi ikawa tafrani tupu. Sasa akawa anatembea na baadhi ya wadada hapo ofisini. Sasa bwana Diva akashtukia ile issue, akawa anamforce sana aweze kuwafukuza wale wadada kwa kuwa walikuwa wanakaa tu hapo hawana kazi yoyote ya kufanya. Yaani tukisema wanaenda ofisini kufanya kazi, that means wanaenda kukaa tu. So muda wa kukaa ukiisha pale ofisini labda ni jioni, wanaruhusiwa kwenda nyumbani. So pale tunaita wamekwenda kazini na ndo kazi washaifanya. Sasa baada ya Diva kustukia huo mchezo, akamforce sana yule shehe aweze kuwafukuza wale wanawake kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba tunda lake linamegwa. Bwana we, shehe akagoma, akawa hataki, na baadaye Diva akaanza kuwaletea noma wale wadada, anawatukana, anawakataza wasishike vitu vyake mule ndani. Manake ile nyumba ya pale kwao Magomeni ilikuwa ni kigorofa fulani hivi cha mchongo, yani juu kile ni chumba kimoja na choo, halafu chini ndo kuna vyumba vitatu na jiko. So wadada wakawa wanashare vitu kama mafagio, madekio, choo. Sasa Diva akawa anawakataza hadi kwenda chooni. Sasa wakati huo ugomvi ulikuwa unaendelea, Diva akawa anafosi wadada waweze kufukuzwa. Shehe akawa hataki. Ndani bwana palikuwa hapakaliki.
Hapapikwi, hapaliki. Na zaidi Diva huwa hapiki chakula. Yaani katika kile kipindi ambacho mama mkwe wake alikuwepo, alikuwa yeye ndo mpishi yule mama. Na mamake Abduli ndo alikuwa anapika, ilikuwa ni kwa madai kwamba Abduli yeye chakula hali cha mtu mwingine akiwepo mama yake, anakula chakula cha mama yake tu. So Diva akawa anamuonea wivu mkwewe. Ndo ugomvi ule wa kipindi kile ukaanzia hapo. Kwa nini mama mkwe ampikie mume wake wakati yeye mwenyewe yupo? Wana mahusiano gani? Ukijumlisha na mama na dada yake Abduli walikuwa wanatetea asifukuzwe, ndo Diva akawachorukia. Yaani wale wa mama pamoja na wifi akawa wanatetea wale wafanyakazi wa wanawake wasifukuzwe. Sasa Diva hapo ndo akawacharukia akawafukuza. Huyo dada yake Abduli anaitwa Sharifa huko Instagram, anatumia Sharifa ya hivyo, akafukuzwa na matusi juu. Alikuwa anawakataza hata kushika kijiko. Basi baadaye Abduli akapata ajali. Ile ajali ya jicho, walipopata ajali, alivyopona sasa, siku hiyo akaita wadada watano kati ya wale wadada wake, akawaambia ana kikao nao Leaders Club. Kwenda kule kaenda kufunguka. Shehe alitoa ya moyoni, akawa anazungumza madhaifu yote ya Diva tena hadharani, mpaka mimi kama mdada roho ikaniuma sana. Akawa anasema kwamba Diva hajui kupika. Ndio maana yeye alikuwa anapikiwa na mama yake tu, ni kwa sababu Diva alikuwa hajui kupika, si kwamba eti yeye alagi chakula cha mke wake, hiyo haipo, lakini ni kwamba Diva akipika ni kama amechemsha maji, so chakula hakina ladha. Shehe akawa hawezi kustahimili na kumwambia anaona noma. Basi alikuwa anapikiwa na mama yake, yeye amemuoa Diva tu kwa sababu ya umaarufu, lakini Diva ni mshenzi sana. Akaahidi kuwa atamhamishia Diva Mbezi. Kisha Diva akijua kuwa pale amesharudisha ile nyumba, yeye harudishi pale, anaendelea kuwaweka hao wadada wakae, lakini hana kazi ambayo anaifanyia pale zaidi ya umalaya. Huyo ndo mumewe bwana. Sasa picha la pili linaanza hivi. Huyu bwana alituchukua akawa ametufanyia usahili na mimi akaniweka kama sekretari wa mchongo. Nilikuwa napitia magumu nyie, yani saa zote anang'ang'ania kunishikashika tu. Yani nyie acheni. Hasa kinachoniumiza zaidi, anadanganya watoto wa watu kuwa kuna ajira, lakini ukienda pale hakuna lolote, na yeye na mkewe ni ugomvi karibia kila siku. Na nafikiri mnakumbuka kuhusiana na lile sakata la simu ambayo ilifumwa na zile message za wale wadada wanaojiuza. Sasa unaambiwa bwana, ile simu ambayo Diva alikuwa anajifanya yeye ndo amejirushia ile hela, ile simu shehe alimpatia huyo dada anaitwa Husna ndo alikuwa nayo na ndo anafanya miamala yote ya shehe ya kipuuzi. Na mbaya zaidi, Diva ndo anampatia pesa mwanaume. Dada, Diva anamhonga yule mganga kama amerogwa. Mganga hana wateja kabisa, na akibahatika kupata wateja basi huwa ni wanawake ambao mara nyingi amekuwa akitembea nao. Diva mwenyewe amekutana na mganga alipokwenda kutibiwa. Aliendaga kwa shehe akataka asomewe dua ili aweze kuolewa. Alipomwambia shehe kwamba ndio hivyo shida yake ni hiyo, shehe akamwambia, sasa kwa nini sikuoe mimi tu? Ndoa ilifungwa siku hiyo hiyo wamekutana. Hii alinihadithia mwenyewe shehe. Kingine jamani, Diva ni mchafu. Sisemi kwa chuki, ila da, Diva ni mchafu na sidhani kama Tanzania nzima kuna mwanamke mchafu kama Diva. Dada, Diva mpaka nguo zake za ndani zinabadilika rangi. Yaani Diva hata kuoga tu ni shida. Huko kuto kujua kupika sawa, ana hela, ataajili house girl, atamfanyia, lakini uchafu wake mwenyewe. Kakosa msaada kwa kweli. Alafu shehe ni wale wanaume wasafi mpaka wanakela, alafu ana kinyaa. Kwa hivyo hakuna mwanaume duniani anaweza kuishi na Diva unless ni mwanaume mwenye maisha magumu na anahitaji tu mtu wa kumchuna. Sasa shehe akiomba hela, labda Diva aseme ana, asimpe. Yaani hiyo siku humu ndani hapata kalika. Diva atanuniwa, Diva atakasirikiwa hata wiki nzima mpaka atoe pesa. Kwa hivyo hayo ndo maisha ambayo inasemekana kwamba Diva anayapitia till now. Mganga wake amekuwa kichomi katika maisha yake, na mimi kila siku waga nawaambia kwamba Diva kuna kitu ambacho anakificha lakini kinamuumiza sana. Unajua Diva ni mtu ambaye sasa hivi anahitaji faraja, lakini anashindwa kuipata faraja kutokana na yeye mwenyewe sometimes, lakini wakati mwingine anachagua njia zisizo sahihi.
Diva ni mtu ambaye amepitia maisha ambayo yamemharibu sana kisaikolojia alipokuwa na ule umri wa miaka kati ya miaka 3 mpaka miaka 13, ambao ni umri ambao ukipitia katika mazingira fulani basi wewe ndio utakuwa mtu wa aina hiyo. Katika huo umri kama utapitia maisha ya dini basi wewe utakuwa ni mtu wa dini. Kama ulipitia maisha sijui ya uhuni basi wewe utakuwa mtu wa kihuni huni tu. Maana miaka 3 mpaka 13 huwezi kuwa muhuni wewe mwenyewe. Lazima uwe unakaa karibu na wahuni, unasoma vile walivyo. Lazima na wewe utapitia katika hiyo issue. Na ukikaa kwenye kuteswa sana, basi wewe akili yako muda wote itakuwa inaanza kuteswa, itakuwa imeharibika, unaona dunia nzima unaonewa wewe. Sasa Diva katika huo umri wote ameishi katika maisha ya kunyanyasika kwa mujibu wake mwenyewe, japokuwa waga anazungumza ili swala indirect way, lakini linaonyesha dhahiri shahiri kwamba Diva amepitia maisha ya kunyanyaswa na kunyanyasika, na ndio kisa cha yeye kuweza kujitoa pia katika familia na kujiita jina la mume wake, ili hali dini ya Kiislamu hairuhusu mwanamke kujiita jina la mume wako. Watu wengi sana wamezungumza hili, na Abdulrazaki yeye kama shehe, sijui kwa nini ameruhusu hii wakati anajua kabisa kidini si ruhusa wala si sawa mwanamke kuweza kufanya hivi. Lakini Diva amefanya yote haya kutokana na the way ana feel. Yani muda wote anajiona yuko mpweke. Akaamini kwamba akiingia katika ndoa na Abdul, basi Abdul atakuwa ndio mtu wa kumfariji, Abdul ndio atakuwa mtu wake wa karibu wa kumwambia kila kitu chake, mtu wake yani the shoulder to cry on. Lakini sasa imekuja kuwa tofauti. Yule ambaye amemtegemea kwamba atakuwa mtu wake wa hivyo wa karibu amekuja kuwa kichomi kuliko ambavyo amefikiria. Sijui kama umewahi kuimagine hii inavyokuwa, mtu ambaye unategemea atakufuta machozi, huyo huyo ndo anakusababishia utoke machozi. Sasa hapo unaweza ukachanganyikiwa maradufu, sijui ni kitu gani cha kufanya, na watu wengine wamefikia mbali zaidi, yani ukute sasa yamekukuta kama hayo alafu una hela. Ukijumlisha hivyo vitu unaweza ukajinyonga. So Diva katika kipindi hiki nafikiri kuna baadhi ya vitu anaweza kawa anavifanya mpaka watu mmebaki mnashangaa, kwa nini Diva anafanya hivi, kwa nini Diva anafanya vile? Lakini kumbe ana vitu vingi sana anavyovipitia nyuma yake vinavyomsababisha yeye kuweza kufanya hivyo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho huenda kilimfanya Diva aweze kuolewa na yule shehe, kwa sababu hata hivyo Diva tukumbuke ni Mkristo, lakini alijisacrifice mpaka kubadili dini, kwa sababu kubadili dini sio easy kama ambavyo watu wanafikiria. Kubadili dini ni jambo zito sana, lakini Diva aliweza kulifanya kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa anakitaka ama kuna kitu alikuwa anakitafuta kutoka katika ile ndoa, na kitu hiko kwa bahati mbaya sana ameshindwa kukipata. Kitu alichokuwa anakitafuta Diva kutoka katika ndoa ya yeye pamoja na yule mganga, alikuwa anatafuta peace of mind, alikuwa anatafuta amani ya moyo, alikuwa anatafuta mtu wa karibu wa kuwa anazungumza naye, alikuwa anatafuta mtu wa kumwambia mambo yake. Lakini at the end of the day imegeuka na kuwa tofauti. Na nikukumbushe tu ni kwamba Diva hana marafiki, Diva hana watu wa karibu. Diva mara nyingi amekuwa akikataa na kusema kwamba yeye hataki marafiki, hataki watu wale wa, unajua, kuwa na mtu wa karibu ambaye unamwambia siri zako. Na dunia sasa hivi bwana, siri zako mwambie mama yako ama mume wako ama mke wako basi. Lakini tofauti na hapo, siri zako ukimwambia mtu baki utazikuta outside. Sasa Diva hana huyo mtu, ila ana washikaji wa kuhang out nao, kina Dulvani, kina nani, watu ambao hata yani hawaendani kwa kimo, hawaendani kwa vitu vingi sana hawaendani. Sasa sijui Diva ataanzia wapi kumwelezea siri zake Dulvani. Ukiangalia kwanza Dulvani ni mdogo, Diva ni mkubwa. Ukiangalia Dulvani yuko katika career nyingine, Diva yuko kwenye career nyingine. Wamepishana vitu vingi sana Dulvani na Diva, na ndio mshikaji wake ambaye anamtegemea, na hana mtu mwingine wa karibu. At least angekuwa na mama, angekuwa na dada Diva, labda angeshare nao stories. Lakini kwa kuwa ameona familia yake ilimsaliti iliyobaki, maana Diva ni yatima, hana baba wala mama, na familia ambayo imemlea ameona kama imemtenga baada ya kutokea kwenye harusi yake, pengine hawakuibless kutokana na yule mtu ambaye amemuoa. Kama unavyojua familia ya Malinzi ni familia tajiri sana ambayo imemlea Diva. Sasa Diva mara zote amekuwa akijiproud na ile familia, lakini mwisho wa siku akamwangusha, hawakutokea kwenye harusi. Then next month harusi ya mtoto wa Malinzi akaolewa na familia nzima ikawa pale. So Diva ndio hapo akaamua kujichomoa na kujiita jina la mume wake. So jina la Malinzi akawa amelifuta kabisa. Sasa unaweza ukaona ukaconnect na kuona ni kwa namna gani Diva yuko mpweke sana.
Sasa upweke wake huu ndio unamponza na unamkosti na anajikuta anaingia kwenye mahusiano ambayo pengine ye mwenyewe hajui kama haya mahusiano yako tofauti. Hakuna mahusiano mabaya, hakuna mtu mbaya kuingia naye kwenye mahusiano, lakini make sure huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano mnahusiana. Sasa mtu huhusiani naye kidini, huhusiani naye kitabia, huendani naye kinyota. Mwisho wa siku ndo anakuja kutokea mambo kama ambayo yamemkuta Diva. Yaani ndoa yake haina hata miezi 6, lakini ishapitia mambo ambayo ni ndoa ya miaka 6 mpaka 10 inatakiwa iwe imepitia. Mpaka mtu amepata ujasiri wa kufukuza mama mkwe. It's not a joke. Mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.